Yes Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana, wapendwa watoto wa Mungu. Ninakusalimu vizuri katika jina la Yesu Kristo. Ninakuletea maombi siku ya leo. Ni wengi sana walioleta mahitaji yao. Walioleta mahitaji yao ni wengi mno. Ni wengi mno, ni wengi mno. Wengine wameleta mahitaji yao wanateseka na magonjwa, wengine wanataka kuimarika katika ndoa yao iwe na amani, wengine wanataka kurejeshewa ndoa zao za baraka zilizovunjika, wengine ni wagonjwa, wengine ni wahitaji wa kazi. Wote kwa pamoja basi sikiliza maombi yafuatayo. Majina kama nilivyokuambia, naitwa John Salim. Karibu sikiliza maombi haya. Kwanza nikutie moyo kwamba hakuna jambo gumu ambalo linamshinda Mungu, yote yanawezekana. Basi kama yote unaamini yanawezekana kwa Mungu, jiungamanishe kwa maombi haya. Mungu anakwenda kufanya jambo juu yako, wala usiogope, usikate tamaa. Ninaomba sasa juu ya wale ambao wanahitaji ndoa yao iimarike, iimarike, mume na mke wakapendane kwa pamoja daima. Gusa kifua chako. Mtakatifu Baba uketie mahali pa sifa, ninakuita njoo Bwana wa majeshi, onekana juu ya mke huyu na mume huyu, wakaungane tena upya kupitia jina lako takatifu. Tunavunja kila hila zote za kutengana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kama ni mume yule ameondoka kwenye ndoa, na mrejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kule aliko, akarejee kwa mke wake. Kama ni mke ambaye ameondoka juu ya ndoa yake, ninamrejesha mke yule arudi kwa mume wake. Ninaiunganisha ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo. Pale ulipo taja kwa jina yule aliyeondoka kwenye ndoa yako. Sema narejesha, na ita jina hilo, sema narejesha ndoa hii, namrejesha, mtaje jina. Narejesha kwa jina la Yesu, narejesha kwa jina la Yesu, narejesha ndoa iliyovunjika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila uchawi uliotenganisha ndoa ninauvunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, huo uchawi na ukateketee. Ninaomba juu ya yule ambaye anateseka na magonjwa, hebu gusa eneo hilo ambalo la kutesa, gusa tu kwa imani. Ninatamka uzima na unapokea hapo hapo muda huu uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatamka uponyaji na uzima kamili juu ya mwili wako hapo ulipogusa, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kuanzia sasa. Magonjwa na yaamuru toka, potea kuanzia sasa, yakaachilie juu ya afya yako kuanzia sasa. Afya yako imarike tena upya. Pokea uzima na ushindi. Mshukuru Mungu hapo ulipo, sema asante kwa uponyaji. Ninaomba juu ya yule binti ambaye anahitaji kuolewa, anahitaji mume, weka mkono kwenye kifua chako. Baba, ukaonekane juu ya binti huyu ambaye anahitaji mume kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamwita mume aliye sahihi, mcha Mungu atokaye kwa Bwana. Ninamwita pande za kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Kwa jina la Yesu Kristo, binti, pokea kuanzia sasa kila majini yaliyozuia, majini yaliyorushwa juu yako, na yaamuru sasa yapotee kwa jina la Yesu Kristo, yateketee kwa moto wa Yesu Kristo. Majinamizi toka kwa jina la Yesu Kristo. Majini mahaba toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi uliotupiwa uachilie kuanzia sasa. Awa, anza kupokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vile vile ninaomba juu ya kijana yule ampate mke aliye sahihi. Ninamtakia kwa jina la Yesu Kristo, pokea kijana mke aliye sahihi kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo, popote pale ulipo. Yamkini wewe unafanya biashara lakini mambo hayaendi, pesa hazikai, mambo hayaendi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, onekana juu ya ndugu huyu ambaye anafanya kazi, anafanya biashara lakini haoni pesa. Pepo chuma ulete uliokola pesa, achilie upesi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru kuanzia sasa, achilia biashara, achilia kazi yake, achilia kwa damu ya Yesu Kristo. Na sasa natamka ushindi, kuinuliwa kiuchumi kuanzia sasa kwenye biashara yako. Ninawaita wateja kutoka pande zote, kasi, kusi, mashariki na magharibi, katika jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi wa baraka hii kuanzia sasa. Yamkini wewe unatafuta muda mzuri wa kumwabudu Mungu lakini hupati kutokana na umebanwa na kazi. Na Mungu atakwenda kukuwezesha kazi na ibariki kazi yako idumu, ili kwamba pia upate nafasi nzuri. Baba, ukaonekane kuanzia sasa, na mbariki mpendo huyu adumu katika kazi yake, pia apate nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu Siku ya ibada kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yamkini yupo mtu ambaye anatafuta kazi lakini hapati kazi. Yuko mtu ambaye anatafuta visa, passport ya kusafiri kwenda kupata kazi lakini hana. Baba, ukamwezeshe kupitia uwezo wako. Ninaituma nguvu ya Yesu Kristo ikuinue kuanzia sasa, ukafanikiwe kupata nafasi hii ya promotion hii kubwa kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu Kristo kwa uwezo wako. Yamkini yuko mtu ambaye anateseka na ndoto mbaya. Gusa eneo la utosi wako, eneo la paji la uso. Baba, katika jina la Yesu tunafuta ndoto zote mbaya za majini mahaba, majinamizi, ndoto za kukimbizwa na wanyama wakali. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Na usiku wa leo usiote tena ndoto hii. Sema, tamka, nakataa kuota tena ndoto mbaya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ali hai. Bwana Yesu akaonekane upande wako. Kuna kipindi unaota ndoto za makaburini, ninazifuta hizo ndoto za mauti kwa jina la Yesu Kristo, zisiwepo juu ya familia yako, zisiwepo juu ya maisha yako kuanzia sasa. Roho za giza zilizotumwa juu ya maisha yako na ziteketeza kwa moto, ziachie kwa moto wa Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea ushindi, pokea uzima, pokea afya, pokea ushindi maradufu. Changamoto zote hazina nafasi katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Mungu akubariki pale ulipo. Endelea kufuatilia maombi kila siku na endelea kuleta mahitaji yako. Andika comment hapo ulipo. Majina yanaitwa John Salem, tuzidi kuimarika. Manatz Maombi Namaombezi.